Halafu pia mwanaume wa shoka huwa haongeagi sana, anaongea kwa vitendo.
Tupigane haraka nkalale, mie nachoka nalegea. Ngunga, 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 safi, ngunga. Oh.
Wefuvu, unajua siku hizi unanikosea sana wewe mzee wewe. Naona dharau zimezidi sasa. Yaani umenitoa ofisini kwangu mimi kukulu kukulu nakimbia selo, namchukua huyu kijana namleta msituni ili nije nishuhudie pambano na kijana wako. Umeniambia kabisa ukaniaminisha kwamba kijana wako ni noma kuliko Shemtoi. Nimemleta hapa, kumbe ndo uyoga huu umekuja nishuhudie uyoga unavyopigwa. Huu si uyoga huu.
Hapana afande, hakuna uyoga. Mnataka kunizalilisha na hakuna uyoga. Huyo ni nganga alisema tu hivyo stensi za kwanza ndio anaanza hivyo mchezo. Mchezo ndio kwanza mbichi Bikachala. Mbona unakuwa na haraka hivyo? Eh? Kuwa na subira Bikachala. Ah, ushaanza kuniuliza. Huu mchezo ndio kwanza umeanza. Bado hapo, bado kijana wangu ananyanyuka huyo.
Ah, hamna mtu hapa, ni uyoga tu. Ni uyoga tupu, hamna mtu hapa. Kwa sababu nimeona tu mwanzoni anavorukaruka, hana uwezo hata kidogo wa kupambana na Shemtoi. Mmekuja kunipotezea muda wangu. Sasa sikiliza Fuvu, huyu ndugu yako akipigwa, sitakubali kuondoka hapa bila sijashuhudia pambano kati ya wewe na Shemtoi tena lirudiwe, kwa sababu naona kabisa unataka kunipotezea muda wangu na sitaki mimi muda wangu upotee bure bila kushuhudia mchezo mzuri. Nahitaji nione unavyofinuliwa na Shemtoi wewe.
Aise Ngunga.
Halo.
Ah, usiitike hivyo sasa utaniuze mjomba eh? Nimekwambia wewe ni mlegevu domoni. Wewe ni chuma cha mugosi. Kwa nini hujiamini mjomba? Ngunga.
Halo.
Usiitike hivyo nimekwambia kaza Ngunga.
Hey.
Ah, wewe unazingua bwana. Nyanyuka. Nyanyuka Ngunga, nimekwambia ukipigwa mara ya kwanza ukidondoka chini, amka ujaribu mara ya pili, sawa? Usilegee.
Haya.
Haya, nyanyuka Ngunga huyo. Ngunga huyo. Ngunga, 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 Ngunga. Bikachala nisaidie basi.
Nikusaidie nini?
Kumpa morali huyo amke.
Ah, we, huo muda sina kwa kweli. Kama limeshindwa kupambana, basi wewe Fuvu ndio unatakiwa kuingia ulingoni hapo.
Ngunga, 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 nimekuita mara tatu Ngunga. Nyanyuka usinizalilishe. Sawa mjomba?
Haya.
Nyanyuka, mimi hili pambano nimelibariki kwa namna yote ile. Angalau tu huyo dogo umpige ili aone kabisa kwamba mimi hawezi kunigusa kwa sababu kijana wangu tu kampiga, hawezi kupigana na mimi huyo kijana. Wewe huyo ni saizi yako kabisa Ngunga, jikaze.
Halo.
Haya, nyanyuka bwana. Ngunga huyo. Ngunga chuma cha mugosi. Ngunga chuma cha mugosi. Ngunga linanyanyuka kweli. Ngunga chuma cha mugosi. Yes, safi. Umo sasa. Mke wangu Bimlole, najua kichwa chako kimekolapsi, una kabwegele, lakini maneno yangu nadhani utakuwa unayasikia. Pole sana kwa changamoto iliyokupata mke wangu, pole sana. Na pia nisamehe mie mmeshindwa kukulinda mke wangu hadi umepata matatizo. Na pia nilikwenda hadi gerezani kumpa taarifa hizi mwanao, kumwambia kwamba mamayo kapata ajali, kagongwa na pikipiki, kaenda kubamiza kichwa kwenye msingi, yuhoi bin Taabani. Mwanao kantisha kwanza, kaniambia we mzee wewe, mama yangu akiondoka katika uso huu wa dunia, na weye nkitoka hapa gerezani nyumbani nsikukute. Akaniambia kwamba mie mzembe mmeshindwa kukuprotect, na ni kweli mzembe, nimeshindwa kukuprotect mke wangu. Leo hii umeingia katika matatizo makubwa mke wangu. Pole pole mke wangu, pia nsamehe.
Wahusika mtondo hukuleka hata mia. Sasa wanangaode mahumbu yako eh? Kama maji yamekata eh? Chukua hata makaratasi uchambie, kuliko kutoka hivyo hivyo na kinyesi. Utaenda kunuka kinyesi huko barabarani watakusema eh? Chukua makaratasi uchambie.
Oho, azungumza kitu gani tena huyo? Mke wangu Bimlole, uko sawa kweli wewe?
Ushuzi wako unanuka sana baba. Punguza kula mbaazi. Mchezo wa kuchomachoma sindano kwenye makochi, siku ukija kuikalia ndo utajifunza. Wache bana wale waliofundwa. Aliofundwa afundule kafundwa. Mtoza kaliva mtozile kaita. Wose waita wanya kwedisaka wauya waguluka wose kwa hamwenga. Ra ra hambwe.
Hisokela elo kabisa jamani. Kwa kweli mimi nipo tu hapa, lakini nikija kumkamata mtu ambaye kwa kweli amesubutu kuachia kinyesi nje ya korido langu afu akatupa takataka, nikimshika huyo kwa kweli mimi lazima nife naye, nitakufa naye kwa kweli nakwambia.
Karibu, ingia. Huyu mgonjwa kumbe kashaamka eh? We mkuu wa magereza, kwanza umejuaje kwamba mke wangu ni mgonjwa? Okay, iko hivi mzee. Mimi si tulipishana pale gerezani? Eh? Tulipishana pale kama unakumbuka. Ulikuja kumuona kijana wako. Sasa mimi nilienda kumuuliza kijana kwamba mzee wako vipi, ulimuona? Mlizungumza? Akasema kwamba mmezungumza majambo kadha wa kadha. Moja ya jambo ni kwamba mama yake yuko hospitali, yuko hoi bin Tabani. Ndio maana nikaja huku ili kumuona.
Nyie wakomi kabisa nyie. Nyie wauaji. Mie ugali na udagala hikudia. Sili ugali na dagaa. Hikudia ugali na udagala, mimi naonga ugali nesunga. Ugali nesunga. Na mchunga muutie karanga. Kama mkosa karanga basi geleni nkuzo. Uize na nkuzo haugali utoge vedi. Mie nadia. Sawa. Wewe kambikeni ugali nesunga.
Mkuu wa magereza, asante sana kwa kujali, lakini hii ndio hali aliyokuwa nayo mke wangu kwa sasa. Amepata mental distortion, kichwa chake hakiko sawa kabisa, na bwabwaja hivyo anaongea maneno yasiyokuwa na maana. Hivyo hivyo basi tena, ili mradi tu yuko hai, shala itala. Haya mengine huenda Mwenyezi Mungu akamrudishia akili zake za mwanzo, maisha yakaendelea kama kawaida. Asante sana bwana mkuu wa magereza. Usijali mzee wangu, mimi namuombea huyu mama, atakuwa salama tu, atarudi katika hali yake ya kawaida. Poleni sana kwa changamoto hii. Asante sana bwana. Shukrani.
Basi mbaki salama.
Haya bwana, uwe na kazi njema. Shukrani sana kwa kujali.
Haya, asante sana.
Sawa. Sikiliza dogo, juu sisi selo tulimwachia mwingine, si wewe.
Sio wewe.
Haukuwa wewe, alikuwa dogo mwingine tena tulimwachia kwa kupigwa, alitupinganga vibaya.
Kiparangoto. Mbona hadi useme tumepigwa babu?
Sasa kama tumepigwa kombo, si tuseme ukweli? Yule jamaa alitupiga akatupokonya hii selo, na si wewe. Sasa vipi leo tunakukuta wewe?
Toka.
Buda toka, Buda.
Atoke huyo bwehu.
Toka katika hii selo Buda. Oya, hebu acheni kunipiga mkwala, sawa eh? Mimi hapa nimekaribishwa kwa moyo mmoja na mshikaji huyu. Jamaa anaishi hapa sasa hivi ni mshikaji wangu kinoma. Yaani toka ntoke, humwambii kitu kuhusu mimi. Ni mwanangu kinoma yani. Mimi na yeye ni kama mwili mmoja tu.
Mmeoana au sio?
Hiyo mwili mmoja nimekosea nini? Mimi na yeye ni marafiki yani ile toka ntoke. Hapa penyewe alikuja askari akamuita, ameondoka naye, sijui kuna issue gani wameenda kuzungumza, lakini yule ni mwanangu kabisa, akanikaribisha yeye nikae hapa. Nyie sasa vipi mnakuja kunitoa? Yaani mkinitoa mimi sasa mmemtoa yule dogo. Yaani hayeni, jichanganyeni. Jichanganyeni.
Hakuna hiyo, atoke huyo.
Buda, juu sisi selo hatujakuachianga wewe, tunataka utoke Buda. Buda toka. Juu mimi hamjanikaribisha nyie. Buda mimi hapa sitoki. Sitoki Buda. Na ule jamaa akiwakuta hapa nyie mnanikoromea, atawanyonya kinyesi. Walai tena. Mtanyonywa kinyesi. Yule mimi ni rafiki yangu, kanikaribisha yeye niishi hapa. Nyie wakina nani mnanifukuza? Who are you guy? Eh? Who are you? Hebu tokeni bwana. Alafu ondokeni hapa mwanangu. So, tokeni msije mkanivuruga hapa. Nikawakanyaga tena. Nitawakanyaga.
Umkanyage nani Buda? Wacha hiyo. Wacha ni mbaya. Ngori.
Mimi naomba afande chonde chonde yule kijana akamatwe, sheria ifate mkondo, kwa sababu alichokifanya ni ukatili mkubwa, ni uuaji kabisa. Yaani ilibaki kidogo tu auwe. Yaani ni bahati nzuri kwamba sehemu alopiga ilikuwa ni sehemu ambayo kwa kweli haijamzuru sana yule baba wa watu, lakini angemuua.
Usijali binti, jeshi la polisi liko hapa kwa sababu ya kukusaidia. Hakuna kitu kitakachoharibika kwa sababu tayari ushakata arabi. Yule kijana mimi nitaenda kumkamata na atatiwa selo hapa.
Na yule sio wa kutiwa selo tu hapa afande, yule ni wa kupeleka gerezani kabisa, afungwe maisha, asitoke, kwa sababu mkimwachaacha yule atakuja kuua mtu hapa, atakuja kuua mtu. Mimi alikuwa ni mpenzi wangu kweli, ni mme wangu kabisa wa ndoa, lakini tayari nipo kwenye process za kudai talaka.
Na tayari nishapata barua, kila kitu, nina haki zote za kuandikiwa taraka yangu, ila tu ndo alikuwa anagoma kuandika taraka. Mimi simtaki na sitamtaka tena yule mwanaume. Siwezi kuishi na mwanaume mwenye hasira kiasi kile, atakuja kuniua.
Usijali dada yangu, nipe siku ya leo na kesho, mtumiwa atakuwa amekamatwa na sheria itafata mkondo. Aiya, mama, safi safi hiyo.